Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Amina.
Basi karibuni sana katika ushirika wa Africa Repent Mbeya, Tanzania, katika ushuhuda wa dada yetu Winifrida Abraham, na ni vyema tufungue kwa maombi. Upewe sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu.
Ndio Bwana.
Bwana, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Umependezwa dada yetu apate kushuhudia kile ambacho umekitenda ndani ya moyo wake Bwana.
Ndio Bwana.
Yaani ukampe imani, yaani ukampe hekima, yaani ukampe ujasiri wa kushuhudia pasipo na shaka yoyote Bwana. Maana kwa kweli ulitenda ndani ya moyo wake Bwana. Acha ikadhihirike wazi na huu ushuhuda uwe wazi kwa watu wengine Bwana.
Ndio Bwana.
Wakapate kujiona, wakapate kupata ufunuo wa dhambi kupitia huu ushuhuda, wakapate kupata toba na wapate imani pia Bwana. Nenda ukasaidie Bwana. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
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 Asante.
Karibu sana dada.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Winifrida Jimson Mwanjwega. Nimezaliwa kuwa mtoto wa sita kati ya kwenye familia ya baba mmoja, mama wawili. Mamangu mimi ni mkubwa, nina mamangu mdogo. Kwa mamangu tupo wawili, mimi ni wa mwisho, yupo na kaka yangu. Kwa baba ambaye ni kwa mama mwingine wapo watoto wanne. Nako kuna dada, kuna kaka, kuna dada tena, kuna kaka. Kwa mimi kati ya watoto sita, mimi ni mtoto wa mwisho. Nimelelewa katika mazingira sio ya hofu ya Mungu sana kivile. Make mimi babangu hasali, mama hasali, ila mamangu mdogo ndio alikuwa anasali kanisa la Moravian. Ndio huyo alitupeleka kanisani, alikuwa akitusimamia ubatizo, kila kitu cha kule kanisani, ila hatukuwa kwenye yale mazingira ya hofu ya Mungu. Nimesoma shule ya msingi, ni vile tu vile vya hasira na nini vilikuwepo, ila tulivyoingia sekondari kuna viashiria vikaanza kuonekana, make na utu uzima uko unafanyaje, unaingia. Amina. Tumesoma, tumesoma, nilivyofika kama kidato cha pili nikawa nimepata mchumba ambaye ni mwanaume ambaye kikawaida si rasmi. Kitu kama hicho tumeenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, yule mwanaume akawa anahitimu, akaniacha mimi nipo shuleni. Ila ndo hivyo tu maisha yakawa yanaendelea, mambo mengine yanaendelea, nikajaga kukutana na mtu mwingine pia ambaye nadhani tulikuwa tunadanganyana na yeye pia. Tumedanganyana, tumefanya zinaa, yani uzinzi, uasherati umo umo, mambo mengi kudanganyana sana. Katika familia kusema ni kwamba unaweza ukamdharau mzazi kwa sababu mimi babangu alikuwa ni mkali. Kwa uwe na adabu, usiwe na adabu, lazima utamuheshimu tu. Uheshimu familia na nini, ila katika amri zingine 10 za Mungu zote nilivunja. Labda hiyo ya kuheshimu na penyewe nilikuwa naheshimu kwa sababu babangu mimi alikuwa ni mkali sana. Yaani hata kwamba ukisimama na mtu, huyo mtu anaanza kupigwa na wewe unapigwa. Kwa hiyo lazima utakuwa na adabu. Ila katika mavazi ilikuwa si yani haiko sawa. Kwa sababu mimi ilikuwa inatokea hata babangu ananinunulia vile vipensi, ananinunulia suruali. Mama hata akisema aninunulie gauni, lakini mimi moyoni naona ndio ule ubinti tena ushaingia. Akikununulia gauni unalifanya la Jumapili. Siku zingine hizi unavaa mavazi ambayo hayastahili kwa mwanamke. Nahisi kwa kupitia hilo nimezini na watu wengi kwa ajili ya matamanio, kwa sababu kuna mwingine atakuangalia tu ashazini na wewe. Ndivyo nilivyokuwa nimefundishwa. Kwa kuzini hivyo nahisi nimezini na wengi kwa kupitia mavazi. Mavazi yangu yalikuwa sio mazuri, sio ya staa, hayampendezi Mungu. Yalikuwa tu ni mavazi ambayo ni ya ajabu ajabu. Yaani ikitokea nimevaa gauni, mtu anakuambia leo umetoka kanisani, leo uko hivi. Lakini hayakuwa mavazi mazuri kikawaida. Kikawaida ikatokea nimewadanganya pia wazazi. Kwa sababu mimi na mume wangu tulianzisha mahusiano tukiwa shuleni.
Kwenye kuanzisha mahusiano alikuwa ni wa mbali na mimi ni wa mbali. Wakaniuliza kipindi naenda kupeleka ile posa ya uchumba. Wakaniuliza, mumeo unamfahamu vizuri? Wakati mimi huo mimi wangu namfahamu jina tu, jina lake. La wazazi, ubini wake, nini, nilikuwa sifahamu chochote. Nikawa nimwambia ndio namfahamu, kwa sababu mimi nimesoma naye hapa, wakamhamisha. Hicho ndicho nilichokuwa nimekidanganya kwa wazazi wangu. Wakasema inatakiwa na sisi tumfahamu. Nikamwelekeza mwenzangu, akasema sawa, haina shida. Lakini tu ikatokea sisi tumechukuana kwa njia hizi za kubebana tu moja kwa moja, hajaenda nyumbani kwamba wamjue huyu ndo yeye, kaha ni fulani wa kwa fulani. Hilo halikutokea. Ikatokea tu tumebebana, tumeenda kuoana. Ila nashukuru Mungu wazazi wake nilipofika walinipokea, wakaenda nyumbani ndio wakafahamiana hapo. Tumeishi, tumeishi. Kuna zile tabia mtu mwenyewe hamjakuwa naye anakuwa nazo na wewe unakuwepo nazo. Alivyoanza kuonyesha vitabia vyake vingine, nikajikuta tu moyoni naanza kuwaza, mimi kweli nimeolewa na huyu mtu? Tutafika mbali kweli? Sijui, Mungu atusaidie. Hapo naenda kanisani, lakini suruali navaa, vipensi navaa, na nimeolewa. Yaani mambo tu mengine haya vya hasira, wivu, yaani nikimwona amesimama na mwanamke mwingine, mimi huku moyoni nahisi kama moto unawaka, yaani akifika nyumbani tutajuana. Akifika nyumbani ashangaa nipo kimya tu. Nawaza hapa nikimuongelesha naweza nikambulia makofi, kwa sababu mimi alikuwaga ukiongea sana anaweza akakupiga. Naambulia makofi, kwa hapo inabidi nakausha, naweka chakula mezani kimya kimya, naenda kulala. Akiniongelesha namwambia nimeshachoka. Mambo mengine mimi sihitaji. Najua tu hasira bado zilipo zile za kwamba atakuwa amefanya huko, ameamalizia huko, mimi kwangu sistahili. Tukawa tumeenda, tumeenda, ikatokea ile amefanya kitu ambacho mimi sikukipenda, ni kwamba nilikutaga tu SMS. Na mimi babangu ashaniambia marufuku kushika simu ya mwanaume. Lakini ikatokea wale ni wazee na mimi ni kijana. Simu ya mume wangu nitashika kama kawaida. Ikatokea nimeshika simu, nikakutana na SMS zisizofaa, yani hazikuniridhisha mimi. Nikatokea mimi sikuwahi kushtaki popote kwamba ananifanyia hivi, ananifanyia hivi. Ila ile siku nikampigia ndugu yake, nikamwambia, shemeji, mwambie ndugu yako asifanye hicho anachokifanya, mimi nitamsaidia kukifanya ili awe huru. Shemeji yule alikuwa na hekima kwa kweli, japo ni mtoto wa mchungaji, nahisi atakuwa na hekima ya Mungu pia. Kanielekeza, kanielekeza, akaongea na mdogo wake. Ndivyo tukawa tumesha, naye akaja, akaomba msamaha, maisha yakawa yanaendelea, nikawa nimemsamehe. Lakini kumsamehe kwangu sio kwamba niliachilia kutoka wapi? Moyoni. Ilikuwa ni uongo. Tukawa tunaishi nalo, akinifanyia tukio naanza, tukio hili na lile na lile, ikatokea naanza kumchukia taratibu. Yaani nilikuwaga nampenda ila ikatokea tunaanza kumchukia. Yaani hata muda wa kumuona hivi nikawa sina. Yaani mambo mengi tu, yani akifanya kitu hata akisema sema na yeye huyu anasema na yeye wakati ndo anayoyafanya haya. Yeye ananifanyia hivi. Hivi mimi nikifanya hivi itakuwaje? Yeye atajisikiaje labda moyoni? Ikawa akisema namwangalia. Mume wangu ana tabia kama amechukia akianza kuongea, mnaweza mkakaa masaa matatu manne anaongea. Kwa hiyo alikuwa akiongea anaingia kulala. Na yeye akiingia kulala akiendelea kuongea, navuta shuka nalala usingizi, nasema potelea mbali. Nilikuwaga nampuuza. Hiyo ni dhambi nyingine ya kumpuuza mume, nilikuwaga simuheshimu, yani ikatokea tu adabu imeisha. Yani hakuna chochote ambacho naweza akakifanya moyoni kwa kumefanyaje kumeridhika. Akaanza kuuza hizi safari za minada. Alikuwa akienda mnadani, moyoni si nishamchukia.
Alikuwa akienda hata wiki, natamani akae wiki 2, wiki 3. Ila sasa akienda huko na angekuwepo hapa Abrahamu, tungefanya hivi na hivi. Ila sasa akija makelele yake nitayaweza kweli? Mtu yule ni wa kelele na nini, maisha yanaendelea. Alikuwa akienda moyo wangu unafurahi. Akikaa siku kadhaa angekuwepo bora, angekuwa hivi. Ikatokea tu sasa sijajua huko kwenye alitokea. Maana alitoka ni mnadani. Akawa amekuja akaniambia. Tukawa tumepanga maeneo fulani hapo juu. Akaniambia, mke wangu, unaonaje tuokoke? Nikasema, huyu amekutana na mwanamke gani mwenyewe amemshawishi labda, au alimtongoza, alikuwa ni mtu mwenyewe ameokoka, anaweza ndo amemfanya aokoke. Nikamwambia, sawa. Lakini mimi wazo la kuokoka moyoni alikuwepo. Nikasema nafanya kwa sababu ya yeye aache mambo yale mengine. Ila mimi sikuwaza kama mimi na mambo yangu kwamba navaa vitu visivyofaa, nina miasira, nina chuki, nina wivu, nina faraka. Muda mwingine naweza tu nikajisikia yani nikawa natamka tu mimi maneno yenyewe haieleweki. Yaani mtoto akinikosa, bwana baba yake akinikosea tu mimi, nilikuwa najikuta mtoto akinifanyia kosa dogo tu naweza nikafoka, yani sauti moja tu, mtoto akakaa kimya akaogopa. Kama nimemwagiza chumvi anaweza akashangaa tu anakuja na kikombe. Ana hofu, mtoto, mama atanifanya nini? Mama atanifanya nini? Nimefanya hivi, amefoka hivi, mama atanifanya nini? Kwa hiyo ilikuwa inaendelea tu, haya sawa, twende kanisani. Akawa amepata huko namba, tukajikuta tunaenda Matundasi. Ila mimi mawazo ya kusema kwamba eti moyoni naokoka nafanyaje hayakuwepo kabisa. Ikatokea tumekutana na huyo mchungaji, akatuelekeza, akaniuliza na wewe unataka kuokoka? Nikasema ndiyo. Ila moyoni mimi mawazo ya kuokoka hayakuweko. Kwamba eti niokoke. Sasa mimi naokoka nini wakati sina dhambi? Hapo ndo sielewi kwamba mimi nina dhambi zaidi ya mwenyewe ananiona. Namuona mwenyewe ana dhambi. Mimi najiona ndo sina kabisa, yani mimi ndo mtakatifu wa watakatifu, kumbe mimi ndo mwenye dhambi zaidi yake. Akawa ametuongoza sala ya toba, tukaenda misa ya kwanza, misa ya pili, misa ya tatu. Akasema nahitaji kuwabatiza. Tukasema sawa. Tukawa tumebatizwa. Sasa mimi hata ninavyobatizwa, najua tu washaniloweka kwenye maji, nishatolewa. Nimebatizwa, mimi nimekuwa mtakatifu na utakatifu wenyewe nilikuwa nao tayari umeongezeka, nimekuwa kwenda mbinguni. Ni sawa, nikawa tumeenda, tukamuuliza baba, tuende makanisa gani, kwa sababu kuja huku kanisa la huku ni mbali. Tulikuwa tunaenda Matundasi. Akasema kuna makanisa mengi ya kiroho. Akatutajia EAGT, Pentecost, Holiness, kuna Pentecost Mission, kuna EAGT, kuna Baptisti. Yote hayo tunashirikiana. Haya sawa. Tukaja kwa huyu baba huyu ambaye ni wa hapa. Yule baba alikuwa anafundisha nini, alitufundisha. Kuna baadhi ya vitu ni kweli vikaanza kuondoka. Nikajua kuna baadhi ya vitu niseme yani vikaanza kutoka moyoni kwamba kumbe kuna kitu fulani nilikuwa nafanya kama uongo, uongo kumbe ni dhambi na nishadanganya vitu vingi sana. Tumekaa tunasali tunasali, ila bado hasira na ile hali ya kumchukia mume ilikuwepo, kuwachukia wale watu ambao nikiona tu hii dalili inakoelekea ya mume wangu na huyu mtu sio nzuri, najikuta yule mtu yani nikimwona moyoni kuna wakasira. Tumeenda tumeenda, akaja akaniambia, wakaanza wakamteua kwa mzee wa kanisa. Mimi moyoni nasema nani anamteua mzee wa kanisa huyu? Huyu sijui tutaenda hivyo hivyo. Yaani alikuwa akitoa michango, unashangaa unafika nyumbani Kule ametoa shanga 20,000, 30,000. Unamwambia haya sasa, baba hiyo hela ya mboga, anakuambia sina hata 100. Kwa shangaa yani moyoni kule linakuja linakaba. Yaani atoe kule kanisani, afu mimi aje aniambie hela ya mboga sina. Likawa linaniuzi, linanikera. Kidogo anakuja kuniambia eti nina wito. Wito? Wito upi? Nataka nikatumike, wameongea huko na baba. Nika najua labda baba kwa sababu ana hekima kidogo anaweza akafanyaje? Akaja akaniuliza, unaishije na mume wako? Ikoje? Na vipi? Kwamba anafaa kuwa mtumishi. Sikuulizwaga chochote. Hivyo hivyo mume wangu alivyoniambia ni kanisani tu inatangazwa, tunaenda kumfungulia tawi, tunaenda kufanyaje? Mimi moyo nasema, kwa kufunguliwa tawi mume wangu mimi? Sijui. Kama Mungu anasaidia kwa hivyo labda tutaenda. Mtu mwenyewe akifika nyumbani anakuwa na hasira na nini. Hasa tukienda huko kwenye utumishi inakuwaje? Kimoyoni sasa hapo ndo najiuliza mwenyewe. Ni sawa. Tukawa tumekaa kidogo akamfungulia tawi, tukaanza vizuri na nini. Vitu vingine nilihisi kabisa ndani mwake yeye, kwenye moyo wake yeye mume wangu vimepotea, ila ile hali ya ukali ilikuwa inatafikiri inaongezeka fulani. Ukali, viasira viasira vidogo vidogo, umefanya kosa kidogo tu, anafoka, yani anaanza kusema sijui mamako ingekuwaje nini. Ikatokea tu tunaenda, maisha yanaenda. Moyoni nikawa nawaza ila mimi familia yangu ingekuwa kama ya fulani, ingekuwa ni vizuri zaidi. Tumeenda tumeenda kidogo, naona Mungu naye sijui akawa amemfunulia kivyake huko, akawa amepata labda naye ufunuo, ila mimi moyoni kwamba ni vile vya hasira, chuki, kumchukia, kuwachukia hata watu wale ambao wakinikosea tu, wakinitendea kosa lolote, najikuta nakasirika sana moyoni. Tumeenda tumeenda, maisha yameendelea kidogo, ndo akawa amekuja akaniambia, ili dini Mungu atusaidie, nini shida? Akasema nimekutana na ushuhuda mmoja hivi, yule mtu ameshuhudia sana, akanionyesha, nikaangalia, nikasema hata hivyo ili kanisa tunalosali mwanzilishi alikufa kwa kafa na kanisa lake, waliobaki wote ni makapi tu. Kweli mtasema nyie mmeokoka? Akawa anacheka, hamna, mimi nasimamia kweli. Kidogo nimwambie hizo hasira hizo ndo kweli hizo, hiyo nanili, yani mtu akifanya kitu kidogo tu uwake moyo wako ulipuka useme ni kweli, sijui nini. Pale anaponiambia mimi kitu moyoni kija, kumbe kuna watu wengine wanaweza wakawa wanasimama kwenye kweli. Sasa mimi mbona kweli sijaiona kweli? Kwanza ni nini? Kwanza mimi nimeshaokoka, nimeongozwa sala ya toba, nimeokoka. Kwanza sijaifanya dhambi, kuzini sijawahi, sielewi kama nishaziniki mwanzo, kuzini sijawahi, kufanya chochote sijawahi. Watajua wenyewe huko huko. Tumeenda tumeenda, ndo akaja akatuletea masomo fulani ya ushuhuda nanili ya ufunuo wa dhambi kupitia Adamu. Hapo kidogo moyo wangu ukawa umewaza, kumbe mimi nina dhambi toka nazaliwa, lakini sikulichukuliaga maanani. Ufunuo wa dhambi kupitia amri 10, nikaona kila amri sijawahi fanya amri hata moja ambayo naweza ukisema kuiba. Kuna muda nilikuwa nachukua hata pesa za mume wangu, hajaniambia nichukue. Nachukua pesa natumia kwa mambo yangu mwenyewe, sema namkomoa. Anavyonifanyia yeye na mimi namkomoa. Na mume wangu alikuwa haulizi kwamba mbona kama kuna pesa fulani hapa imepungua. Kwa shangaa nimechukua natumia, nasema namkomoa.
Tumeenda akatuletea masomo mengine, tukawa tunajifunza kidogo, ndo kumbe mimi nina dhambi kiasi hiki, kumbe nimetenda madhambi mengi kiasi hiki. Tukawa tukiendelea kujadiliana na mume wangu. Hapo kidogo kuna kaamani kakawa kanakuja. Mnaweza mkawa mnaongea vizuri, msikosane, yani mnaweza mkakaa kweli mkawa mnapiga stori. Ilikuwaga zamani hata akifika natoa chakula, karibu chakula, maji ya kuogea yako bafuni, mimi naingia kulala. Ila sasa kipindi hicho nilikuwa naweza hata kumsubiria akitoka kazini nije nile naye, nimpelekee maji ya kuoga, then tuingie kulala. Lakini ushangaa kipindi cha nyuma haikuwaga hivyo. Tumejifunza, tukaanza kusema mume wangu akaniambia mke wangu, kwani tusiwe tunasali misa za jioni? Kama hivi tukitoka kanisani, yeye akitoka kazini ile saa 3 saa 4 akiwa amerudi nyumbani, tunaimba sifa kidogo, tunajifunza neno, tunaingia kulala. Sawa sawa. Tukawa tumefanya hivyo fanya hivyo. Lakini mimi moyoni si nilikuwa sina mzigo mkubwa. Ikawa ikifika stage namwambia mimi saizi nimechoka mume wangu, mimi nataka nikalale. Kula, kama unaendelea kuomba wewe omba. Mimi naenda kulala, naenda nalala. Kisha ananiambia mke wangu, somaga Biblia. Kwa nataka mpaka nionekane kwako ndo nasoma. Ndo ninavyomjibu sasa majibu ya jeuri. Mimi nimeshasoma. Sijawahi soma hapo anavyoniambia, na kama ameona kweli kwenye dhamira hiyo siku sijasoma kabisa. Yaani alikuwa akiniambia somaga Biblia. Sasa utaokokaje? Usome Biblia. Mimi nishaokoka moyoni namjibu nishaokoka. Wewe kama unaokoka okokaga tena kapili. Mimi ila tayari Mungu ashaniokoa niko mbinguni. Ila nawaza hivi kweli hizi hasira hizi zipo zimetoka? Huu uongo kweli si uongo kabisa huu. Nalala, lakini sikuwa na mzigo mkubwa kusema eti naomba. Akaja kuniambia kuna watu wanatuombea. Nasema wachage waombage, si wanakosa muda, hawana vya kufanya. Lakini kumbe kuna watu kweli walikuwa wanatuombea. Tukiwa tunasikiliza masomo, tunasikiliza, hatimaye tukatoka kwenye lile dini lenye tulikuwa tunasali awali. Tumekaa, tumesoma, tukawa tunasikiliza maneno ya Mungu. Ikafika siku kuna somo tukawa tunasikiliza na mume wangu. Tulikuwa wawili tu ile siku. La ilikuwa linaitwa kiti cha rehema. Kitu kama hivyo. Kiti cha rehema. Tukawa wakihubiri lile somo, kitu kama kinakuja kwamba wewe una dhambi, lakini moyoni upuuzaji ukawa umeongezeka. Wa nani anayekuwa na dhambi? Mimi. Sijui huko. Somo likawa limepita. Ikaja ikatokea tukasikiliza ushuhuda tena wa yule mtu mwenye alisema kwamba yule mtu ameshuhudia vizuri kidogo sana. Kama huyu ameshuhudia hivi, mimi nina dhambi kiasi gani? Ikatokea inanipa huzuni, lakini maombi yangu yakawa ni yale ya kwamba Mungu wangu, Baba wa mbinguni, nisaidie mimi mwanao. Kumbe sielewi kwamba mimi sio bado mtoto wa Mungu, ni mtoto wa Ibilisi tu kama watoto wengine wako duniani, lakini mimi nashika na Biblia na nini bado ni mtoto wa Ibilisi. Ikatokea naimba na nilia naimba nafanyaje, lakini vyote kumbe nilikuwa namtukuza ni Ibilisi tu, sio Mungu wa kweli. Ndio juzi hivi watumishi wamefika, maombi yangu tu yalikuwa ni yale mwanzoni kwamba Mungu nisaidie, mimi mtoto wako, nina dhambi nyingi, nina uongo, nishazini kwa kuwaza, Nishazini kwa kuwafanya watu wazini na mimi kwa yale mavazi ambayo nilikuwa nikiyavaa mwanzoni. Nishazini kwa vitu vingi sana kupitia watu, yani watu wakinitazama nahisi walikuwa wanazini na mimi. Nahisi niko mtupu sana mbele za watu. Mungu tunisaidie, mi mtoto wako na nini. Naomba tu kama Mungu ni baba yangu wa ukweli kabisa, tayari ashakuwa baba yangu, ndio hivyo yani. Lakini wale watumishi walivyofika, siku ya mwanzo tu wanaosema kitu kinachokosesha kukutana na Mungu inabidi ukikate. Usiku ule nililala nawaza kitu kinachokukosesha kukutana na Mungu inabidi ukikate. Hapo mwanzo nishaiotaga kwamba tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu kwenye Yohana 1:29. Sikuichukuliaga maanani, nikasema sasa mimi natazama nini wakati nina Yesu tayari? Natazama nini? Sasa ile siku anahubiri kata, nikawaza hasira nilizonazo na huu mdomo mchafu ambao nikisema neno moja tu mtu anakaa nalo, lazima ataenda kulilalamika. Nimewaza, tukawa tunaendelea kusikiliza masomo mengine. Walivyokuwa wakihubiri moyo unauma, lakini sio kama vile nahisi nabadilika. Watoto wanaanza kunipenda tofauti na mwanzoni, naongea nao vizuri. Mwanzoni hata mtoto alikuwa akinishika kama sijamzaba nimeshamtukana. Kwa hiyo ikatokea tu watoto wenyewe wanafuata mwilini mwangu, na sikujuaga kipi chenye kimewavuta. Wanakuja tu mama hivi, mama hivi, najikuta na mimi nawajibu vizuri tofauti na awali nilivyokuwa nikiwajibu. Tumeenda Jumamosi jioni tukawa tuna sali pia, mtumishi akawa anafundisha habari za jinsi ya mtu kupatanishwa na Kristo na Mungu kwa kupitia. Zamani watu walikuwa wanaabudu, wanaamini, walikuwa wanaamini kwamba mbuzi mkamilifu anaondoa dhambi. Lakini kwa sasa mtu inatakiwa amini Yesu Kristo ndo anayeondoa dhambi. Alivyokuwa akisoma vifungu anasoma, mimi nawaza moyoni, kumbe mtu ukiamini Yesu Kristo anaondoa dhambi, unafanyika kuwa huru. Sasa mbona sikuamini hapo awali? Kitu hicho kikaanza kuniumiza ndani ya moyo. Maumivu yenyewe nilikuwa nikiyapata ni tofauti na maumivu yenyewe nilikuwa nikiyapata pale mwanzo wakati wanafika watumishi kwamba fanya hivi utakuwa nili. Yale yalikuwa ni maumivu, lakini ya tilipu ile yakawa ni maumivu zaidi ya yale ambayo nilikuwa nikiyapata hapo awali. Akiwa akifundisha, moyo wangu ukawa unaendelea kuniuma kuniuma. Kwa nini sikuamini hiki kitu? Kwa nini sikuamini hii damu ya thamani kwamba Yesu kumbe anaweza akabeba mizigo yangu yote? Hiki kitu sikuwahi kuamini na ni kweli. Nikawa najua tu jina la Yesu linaponya, jina la Yesu linafanya hivi, lakini kuamini kwamba damu yake mimi nimesafishika, hicho kitu hakikuweko moyoni, hakikuwepo popote, wala akilini, hicho kitu hakikuwepo. Alipokuwa akisoma akisoma, alipofika kwenye Yohana, kwenye Mathayo 26, naomba nisome. Kwenye Mathayo 26 mstari wa 28, nao unasema hivi, nasoma kwa uwezo wa Mungu. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kila nilipokuwa nikisoma hiki kifungu, moyo wangu ulikuwa unapata amani, unapata furaha.
Lakini kipi chenye kilikuwa kinanihuzunisha? Kwa nini sikukiamini hiki kitu? Lakini kila nilikuwa nikiingia tu penye kukisoma, nikisoma vifungu vyote venye amevifundisha, vinanirudisha bado nenda pale penye Mathayo 26 mstari wa 28. Ndio nikawa narudia narudia kupasoma, narudia narudia kwamba aha, kumbe ukiamini damu unaweza ukasafishwa, kama wenzetu walivyokuwa wakiamini mbuzi mkamilifu wanasafishwa dhambi zao. Kumbe na mimi naweza nikaamini hiki kitu kikawa kinanisafisha dhambi. Hapo ndo nilipopata naona pumziko, Mungu ndo aliponiokoa.
Amen.
Japo mbele bado akawa anaendelea kunipa mafundisho mengine ya kuniongezea imani, kunipa moyo na nini, lakini kila nikisoma hapa moyo wangu mimi huwaga unapata amani.
Amen.
Hivyo nashauri, kama upo kwenye dini, angalia kipi kinakupa amani. Upo kwenye dini kwa sababu gani? Umemfuata mtu au umefuata moyo wako? Unaweza ukawa umemfuata mtu na usione wokovu wowote, na ukaendelea kuwaza mimi nimemfuata fulani na siwezi kupata kile ambacho mimi nakistahili, kwa sababu moyo wako unakuwa tayari upo kwa mtu mwingine, na afu unakuwa umwabudu Mungu wa mbinguni. Amina.
Amina. Baada ya ulipotambua kwamba uko na dhambi ya kutokuamini, ulipotambua mbona humwamini huyu mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo, waweza eleza zaidi kama ilikuwa ni uchungu kiasi gani? Pengine ulitokwa na machozi, ulihuzunika, waweza eleza?
Nilihuzunika sana, machozi nililia, kwa sababu kuna machozi yalikuwa yanaweza yakatoka yenyewe tu kwa yale maumivu niliyokuwa nikiyapata moyoni.
Mm.
Nivo yani nilikuwa nahuzunika sana, yani kitu kilikuwa kinanihuzunisha, kwa nini sikukiamini hiki kitu?
Mm. Mm.
Na nipo kwenye dini miaka mingi sana, kwa sababu nimehama madini mengi, nimeenda Moravian, nilivyofika kwenye kuolewa mume wangu alikuwa anasali Hidden Sin.
Mm. Mm. Mm.
Na kwenye nimeenda, na kwenye sikuwahi kufundishwa, kule unafundishwa kutoa, ukitoa unabarikiwa na nini, maisha mengine yanaendelea.
Mm.
Ila sikuwahi kufundishwa kwamba mwanangu, hiki unachokifanya ni dhambi, acha mara moja.
Mm.
Na nilikuwa naenda ushangaa, tumekutana na mchungaji kabisa, nimevaa suruali na aniulizi, anioji, kwa nini umevaa kitu kama hiki hakistahili mwanamke kukivaa, haijawahi kutokea.
Na baada ya kupata hicho kitabu, wasema ulisikia hayo maumivu yalienda wapi?
Amani yalipotea tu ghafla, yalipotea, amani ikatokea ndani ya moyo wangu.
Amen.
Nimetokea kwa sasa nampenda sana mume wangu, watoto na majirani pia nawapenda. Hata kama wale ambao nilikuwaga naongea nao kwa sababu nitakiwa niongee nao, nahisi kabisa napata faraja hata nikiwaona hivi nawapata faraja pia.
Mm. Na kusoma Biblia.
Saizi nasoma bila kusukumwa, naimba, tofauti na mwanzo mpaka waniambie imba.
Mm. Mm.
Saizi naimba mwenyewe, kusoma nasoma mwenyewe, tofauti na awali mpaka wanisukume, soma Biblia, na mtu akiniambia soma Biblia nihisi kama huyu ananionaje mimi, kwamba mimi nina dhambi sana, natakiwa kusoma, lakini saizi mwenyewe moyo wangu unanisukuma nisome, niimbe, yani popote ninapokuwepo nahisi kuimba.
Mm. Amen. Haleluya.
Amina.
Amen.
Asante. Acha Mungu apewe sifa.
Amen.
Unaweza kufunga kwa maombi.
Naomba Maurice.
Ah, sawa, unaweza kuomba Morris.
Pokea sifa ya Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye juu sana.
Ndiyo Bwana.
Bwana, tunasema asante kwa ajili ya kile ambacho umekifanya ndani ya moyo wa dada yetu Winifrida.
Ndiyo Bwana.
Mungu, zidi kumpa ujasiri, zidi kumpa imani, zidi kumpa hekima, zidi kumuongoza katika hii safari ya utakaso, safari ya wokovu Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Mwonyeshe ndo ameanza safari Bwana.
Ndiyo.
Enda ukamsaidie Bwana katika kila hatua Bwana. Zidi kuongeza upendo, zidi kuongeza amani, zidi kuongeza uvumilivu ndani ya moyo wake Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Zidi kumbariki na matunda yote ya Roho Mtakatifu Bwana.
Ndiyo Bwana.
Acha kila kitu Bwana kikajifunue zaidi kwa kadri ambavyo Anazidi kukaa katika neno na kwa kadri ambavyo anazidi kukaa katika kujifundisha.
Ndio Bwana.
Mungu, enda ukaonekana katika kila hatua katika hii safari yake ya wokovu Bwana.
Ndio Bwana.
Enda ukazidi kumfundisha kwamba ampende mume wake na wapende watoto na hata majirani Bwana, kama jinsi ambavyo anaipenda nafsi yake Bwana.
Ndio Bwana.
Enda ukammiminia mafundisho ili akapate pia kuwafundisha mama wenzake Bwana.
Ndio Bwana.
Na hata kikupendeza Bwana, msaidie apate hata kufanya uinjilisti Bwana.
Ndio Bwana.
Maana hivyo ndio inavyokupendeza Bwana.
Ndio Bwana.
Mungu, enda ukapokee sifa na utukufu kwa kuwa wewe ndiye unayestahili Bwana.
Ndio Bwana.
Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Asante.